Umetoa wapi hilo chungwa?
Nimelitoa mezani.
Aya, naomba hilo chungwa.
Sababu mwenyewe na mnalo ndo
Naomba hilo chungwa.
Sema kweli mimi sikupatii. Sasa
Hebu naomba hilo chungwa.
Vipi? Huyo mume wako kaishafika?
Yupo ndani.
Basi sawa. Sasa mzee kama atachelewa, tutazungumza naye baadaye.
Mnazungumza naye kuhusu nini?
Hilo ni swala la mzee. Tusubiri kufuata tu.
Hivi mnadhani kuna mtu anaweza kumfanya mtumwa kwenye nchi ya amani?
Mimi na wewe sote ni watoto. Tofauti ni jinsia tu. Acha ukaidi wewe.
Hawageni wako wapi?
naona atakuwa amepumzika, maana sijaona huko nje.
Mimi natamani upumzike mazima maana unanibana tu.
Lakini yule si mume wako.
We, koma. Nani mke wake? Chunga mdomo wako wewe.
Samahani, sikujua kama nitakukwaza.
Selina. Selina. Ni kosa gani hasa nililokosa mpaka unashindwa kunisikiliza, kuniheshimu?
Na hata hutaki kuniona.
Umeshajua tayari kwamba sikuheshimu, sikusikilizi, sitaki kukuona. Basi kaa mbali na mimi. Tambua wewe ndio fungu langu la kukosa. Hivyo basi, na ukiendelea kunifuatilia.
Bora hata umefika. Hivi baba anakuja lini?
Kwani kuna nini? Nini?
Hii nyumba imekuwa ya moto sana. Na dada Selina kawa mbogo tangu mume wake alipofika.
Huyu achana naye. Atatulia tu.
Kaka Mtungi, wewe unasema tu.
Hayo achana nayo. Wewe nenda kaendeleze mambo yako.
Kaka, mimi sioni sababu gani sisi tuko hapa. Na sioni kama kuna sababu ya wewe kuendelea kumng'ang'ania mwanamke. Kama hakutaki, ni bora tuondoke turudi nyumbani.
Wametuita wenyewe, lakini ni bora tusikilize tu tujue nini mwisho.
Mwisho upi? Naona unaendelea kung'ang'ania kunguni ambayo inakunyonya damu. Zinduka.
Samahani baba, tukutaarifu kama tunakuja huko.
Ndio tumekuja kujaribu kuona kama Alex anaweza kurudiana na mke wake.
Wapuzi nyie, mtakachokiona na kukisikia mkiache hapa hapa, na waliomo mule wasiwatambue kama nyinyi ni ndugu.
Baba! Baba karibu. Shikamoo baba.
Hivi ni nani aliyewaleta hao vijana hapa?
Ni mimi baba.
Kwa nini ulifanya hivyo bila kunishirikisha?
Niliona siwezi kuvumilia dada yangu akibadilishwa jina na kuitwa Msimbe, wakati kuna nafasi ya yeye kurudi.
Wewe nani alikwambia mimi nataka kurudi?
Sikuwa na maana ya kukulazimisha wewe kurudi, ila ni katika jitihada ya kulinda heshima yako wewe na familia yetu. Na hakuna mwanaume wa sasa anaweza kuwa mwanamke aliyoachika.
Wewe nani alikwambia mimi nataka kuolewa?
Kumbe wewe ni shamba la ukoo.
Acheni malumbano tena, tokeni kabisa. Hadija binti Hamisi.
Mzee Patrick, karibu mzee wangu.
Asante, asante sana.
Naliona giza mbele yangu, naona hatari.
Unamaanisha nini mzee Patrick? Sikuelewi.
Familia zangu ziko pamoja.
Wameungana?
Hapana, lakini naona siri haitadumu.
Mzee Patrick, umekanyaga mstari wa damu. Sasa ili kupata unahitaji utoe.
Nakuelewa.
Baba samahani. Tulikuwa tunaomba kujua hatima ya mambo haya, maana tupo gizani.
Halafu tunawezaje kumlazimisha mahusiano na mtu na dada yake? Eh? Halafu tunakuwa na mipaka kufahamiana katika familia.